Lakini leo anajifanya yeye ndo anaongea, anafafanua. Kama uelewe hali rudi shule, minari wewe umpate hata udhikiri uchi.
Eh?
Mwandishi msomi. Bro, kwenda kumuhoji mtu maarufu bila pressure, huo ujue ujabali.
Mm.
Wewe ushamwona Ali anamhoji mtu gani maarufu? Labda mkubwa wa kazi Elisi. Tena ni alipokuwa boya, kuna kikao kimoja Elisi alienda kwenye kikao kule sijui nani Misri wapi kule, akawa kishoka nje akapiga picha kibao. Naona mikutano hii tunakuja wakubwa. Ahmed Ally alipoenda kwenye siti yake kuna jina Ahmed bin Habib. Lakini yeye kwa sababu kishoka alishika begi la Elis, kaishia kupiga picha nje tu. Yule kishoka bwana, si anazungumza na vishoka bwana. Si tunazungumza uhalisia wa football. Yeye azungumze apate maisha, sio azungumzie mpira wa Tanzania. Anaonaje si mpira wa Tanzania kwa sababu ya maneno yake ya uongo.
Shabani leo umeamua Shabani.
Sio nimeamua, sina mwambia ukweli, mtoto mdogo haelewi.
Mm.
Haelewi. Muulize Ali Lucas Radebe anatoka nchi gani? Na alikuwa captain wa timu gani Uingereza? Ataenda kufungwa kitabu. Mimi nakutajia sasa hivi.
Mm.
Lucas Radebe captain wa Leeds United hapa. South Africa hatari hapa. Ali Lucas wakati anacheza hajui. Lucas Radebe akija hapa akipewa heshima atakwambia huyu mvunja kuni huyu. Unamjua? Ulikuwepo? Au kipindi hiko na ndo nakaa Bagala transformer kule ghetto la watu saba chumba kimoja na lala mchongomwa. Maana ujue zamani kwenu kwa na TV shughuli.
Eh? Manake inakuwa moja tu.
Yule inaonekana hata kwenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwao ilikuwa hamna TV.
Kijiji kizima. Ah.
Na ndio maana haelewi. Basi mimi wala nimwambie Ali atulie, serikali wanapofanya jambo lao atulie.
Mm.
Leo amekuja kama vile balozi, ndio maana akasema ajaje hapa kwa sababu ya siasa.
Mm.
Aheshimu vitu vinavyofanywa na viongozi wa serikali yetu.
Mm.
Wanafanya kwa mantiki ya kuendeleza mpira.
Mm.
Rio Ferdinand akaja live. Leo yeye anapoona uwanja umejengwa pale.
Uwanja.
Uwanja umejengwa.
Mimi sijajua bwana Shabani.
Lakini anapamba hatari. Haya Rio kaja, imekuja picha yake au kaja mwenyewe?
Kaja mwenyewe.
Sasa mbona Rio anampinga afu uwanja yeye anausifia?
Kwani Shabani hapa jirani wewe hujaenda kuchungulia?
Aache utoto. Uwanja hata greda moja hamna.
Eh. Eh?
Yaani hata kiroba cha kwenye safreti ya simenti kwamba hiki kiroba hiki safreti ya simenti ndio tunajenga uwanja hakuna. Nenda sasa hivi utaona. Lakini asifii.
Tumemsikia Magoma kawaka kweli huko. Magoma kawaka.
Uwanja wa GSM na GSM.
Magoma kawaka.
Uwanja ule sio Yanga wa GSM na GSM. Wewe una mkataba gani wa kitoto? Mkataba mnakula 50 kwa 50 na nani tajiri juzi kwa sababu eti yeye katoa hela hapo kuna machawa wanapiga kelele. Kabla Simba tuingie mkataba wa kirofa ule. Wasubiri mikakati yetu, si mikakati yetu. Wewe mnakubali kuchekelewa kwa sababu ushapewa 200,000 mzazi wako akapigwe mshipa. Eti wewe tajiri huyo, wewe huo mkataba unasemaje? Maisha ndugu yangu yanaenda mbio.
Mm.
Leo mmempa 50 50 kwa 50 tajiri.
Mm.
Kesho anaongea tajiri anakuja kuweka mahela mengi, mtafanyaje wakati mcheka 50 kule? Hapo nyinyi mamlaka hamna. Mtasemaje?
Magumu hapo.
Watu waache nani ushoko, nani nini udalali. Waache udalali. Kwenye mpira sasa hivi umeingiliwa sasa hivi una udalali.
Mm.
Tuzungumze uhalisia wa kimpira ndugu yangu.
Mm.
Umemwona Mohamed? Watu wanamtengenezea mizengwe mingi, omo mara mo mara mo mara nini, mambo kibao. Mohamed hawezi kufanya kitu bila ya watu kukubaliana. Ndio maana anatuambia oh, katika uwanja kasema 80%. Lini kasema 80? Sisi hatuamuliwi kisultani.
Lakini uwanja wa Simba sanajenga Jayrutty.
Nani?
Jayrutty sasa anajenga.
Kasema mdomoni kajenga. Au mkutano gani uliopitisha uwanja yeye ajenge?
Maanake ni
Makubaliano ya sikiliza, Simba tunaenda katika mikutano.
eh.
Simba hatufanyi kitu kwa sababu mtu fulani kasema amekupa 500,000 ili mtoto wako uende kumlipia ada.
Mm.
Sisi vitu vyote vyote vimeamuliwa katika mikutano. Mkutano gani uliopitisha uwanja ujengwe na jengo?
Maanake bado hajathibitishwa rasmi.
Bado yale si maneno.
Mm.
Na ndio wale washauri wa maneno na makaratasi. Mohamed makaratasi kama haya anayo long time. Yako kwenye klabu ya Simba. Anasubiri michakato iweze kukamilika, turudi tena kwenye kikao tujue tunajengaje nani complex ya Simba ambayo ina hospitali, ina shule, ina academy ya nani vijana, ina kila kitu ndani Bunju.
Lakini makaratasi yapo. Kama hao makaratasi wanaonyeshwa wao juzi, hata si yapo. Lakini unakuta jitu linaenda kushangilia hapo eti 50% kwa 50. Eti tajiri katoa hela, sisi nini tunatoa kiwanja.
Mpira pesa huwezi kukubali kabisa Shabani.
Ah, wewe Simba tu mambo hayo. Wewe Simba simeandishwa na watu wenye rangi ya rutuba. Uje Simba uzuri wetu walioanzisha wale wenye rangi nyeupe. Hamna mtu mwenye rangi nyeupe kichwa chake kikawa mwendawazimu. Rangi yetu sisi na nani ngozi nani hii alama ya goti na hapa wana shida sana. Kwa sababu hali kama angekuwa na akili kweli angewatengeneza hawa watu wake. Muulizeni mkataba wa Kagoma uko wapi? Na mkataba ulikata nao kiuno tena cha Baikoko. Haya Kagoma.
Leo Shabani unafukua makaburi leo.
Sifukui la kaburi. Mimi nawakumbusha wananchi. Wananchi wamelala sana, wametawaliwa sana. Katika mikutano yao wanachama kila tawi wanaenda watano. Tena viongozi wao ni kama wale washanunuliwa. Wanaenda watano na watano wao sio kama mnachagua leo hao kesho hawa. Watano wale wale, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, wajumbe. Hao hao. Ina maana wale mpaka sare wameshonewa. Mikutano yangu unajua watu wanaenda na sare.
Ah?
Wanavalishwa sare kama vile kwenye shughuli ya Baikoko wanavaa sare wote. Wewe mkutano wa Simba ushaona sare? Sare labda jezi ya Simba ambayo ndio iko rasmi. Wale washavalishwa sare. Wale wamenunuliwa. Ndio maana hata uwanja hii wamepewa 200 200 watu wawili. Tajiri anajenga 50%. Leo kuna watu wana uwanja. Uwanja KMC anao. Uwanja Azam anao. Uwanja JKT anao. Nyinyi Yanga malofa nini? Kwani uwanja dili zaidi?
Shabani imechafukwa.
Kila timu anayo uwanja ngoja. Kwani KMC na Yanga mkubwa nani?
KMC na Yanga mkubwa Young Africa.
KMC ana uwanja.
Uwanja nao.
Ile watasema taasisi. Wale Azam si kuna timu yetu kijijini kwetu inaitwa Sigara, uwanja tunao.
Wanao.
Lakini mijitu mizima chapo laki mbili. Nini? Nyamazeni basi. Nyamazeni, tulieni, subirini tajiri atakapojenga uwanja na muone asilimia za Simba za maisha milele. Leo mtoto wa Gharibu si 50% kwa 50. Mwenyewe Gharibu Simba ile sema kakausha tu kapeleka changamoto.
Ya mwenyewe?
Mwenyewe Simba wanawe sasa ndio Simba damu. Baadaye 50% wanakubaliana, majukwaa haya nyekundu na nyeupe, majukwaa yale kijani na njano, watapinga.
Awe
Hiyo ndio 50 kwa 50 baba yangu hiyo.
ipigwe lebo mnyama.
Au pale tunaweka bichwa la Simba, afu huku mnaenda kuweka lichula lenu utapinga. Hiyo ndio 50-50 hiyo. Ukienda shule raha sana huyo. Oya, Minahali ujue wa Simba yule. Simuona shule ile.
Wale ile mwana Simba yule.
Minahali Simba yule. Umeona Samatta? Kaenda shule sasa hivi anacheza ligi 1 Ufaransa.
Yuko Ufaransa sasa hivi.
Umemwona Mzize? Nyuma mwiko kang'ang'ania kubaki. Leo anafungua foundation ya bodaboda Iringa kuwasaidia vijana wenzio. Hongera bwana Mzize bwana. Hiyo ndio kazi inayokubakisha Tanzania. Wape bodaboda wenzio ili wapate changamoto, wapate chachu na wao wapambane, wabaki Yanga Afrika ili wafungue bodaboda zingine.
Leo.
Samatta ushamuona anazungumzia mambo ya bodaboda sijui. Sio kama watu hawanunulii hizo pikipiki, anawanunulia. Lakini vitu anavyofanya Samatta wewe umeviona?
Sijaziona.
Kwa sababu katoka. Akili imepanuka. Huwezi kupanuka ukiwa nyuma mwiko pale mifereji ya maji na jengo la nani klabu liko hapa bwana. Unapanuka wapi akili bwana? Leo kaweka foundation ya kurudi Iringa. Anaenda kuweka bonanza Iringa. Hiyo ndo akili ya hapa. Sio ya huko. Nampongeza kwa sababu kuna boda boda watanufaika, kuna wazazi wao wataishi, watoto wanaenda shule, lakini hayakuwa malengo yake Clement. Wamemrudisha malengo ya zero yani baada ya kwenda malengo ya mbele wamemrudisha nyuma. Mzize hakuwa mtu wa kufikiria boda boda leo.
Ilibidi afanye nini?
Yaani boda boda ingebidi aende tu kijiweni, oya wanangu hapa mimi nimeishi sana. Oya boda boda 10 wanangu mwanzie. Ila sio kuweka promotion. Yaani ndio mawazo ya mwisho baba yangu.
Maana kwani klabu gani ilikuwa inamtaka mwanzoni?
Kuna klabu zilileta mizigo. Wao wenyewe wanajua. Na kuzitangaza vitangaza. Wakamzuia kijana, wakamfungulia kiduka kichochoro Kinondoni, basi wakamwambia dogo kaa hapa, na yeye kakubali kabaki. Leo hatumcheki, tunamsikitikia sababu ni kijana mwenzetu.
Unajua mimi siku moja niliwaambia watu, Clement anapofanikiwa akijenga hospitali Iringa, inawezekana kuna watu wengine itawasaidia. Atajenga misikiti, atajenga makanisa, atajenga nini, atajenga shule. Uongo au uongo?
Itafanikiwa?
Lakini kwa pesa na madafu za hapa Clement anaweza akajenga hospitali.
Pagumu kidogo hapo.
Ataenda kutoa boda boda tu, uongo? Ili watu wavunjike miguu.
Eh?
Ili watu wavunjike miguu.
Ah, bwana Shabani. Lakini sana wasaidia bwana.
Anawasaidia, sikatai, na ndo maisha. Hata mimi mwenyewe time nakuaga dereva boda boda.
Eh.
Lakini ili watu wavunjaje wenzio miguu bwana. Maisha.
Wewe unataka akacheze nje.
Pesa ya madafu na pesa ya huko tofauti.
Eh.
Umeona wachezaji wa kigeni wanakuja hapa? Wale baba wale wanaolipwa dola.
Walipo kwa dola.
Lakini Mtanzania wala halipwi dola. Analipwa T shillings.
Lakini si mshahara uchukua bwana Shabani.
Hela hiyo akichukua hapo hapo, mara mshikaji wako kazunguka, ukiwa nje mshikaji wako anakuzungukia saa ngapi? Mara kwenye simu hakupata. Wewe unamuona bwana Samatta, mimi nakumba kwani Samatta hajapita Simba?
Amepita.
Akili ya kazi. Fisto Kalala Mayele kafosi kuondoka.
Hapo?
Kafosi kuondoka, la Simba singeondoka. Walishamtafutia mshangazi.
Ah, Shabani bwana.
Abaki Tanzania Leo anatangaza Azizi anarudi.
Azizi?
Anarudi. Leo amemtafutia dada yetu na yeye arudi.
Azizi
Yaani mawazo yao mgando. Wewe ushasikia Simba wanamwambia Samatta arudi. Yaani jamaa bwana akili zao pia hata anashindwa kuelewa. Mungu asamee haya Yanga bwana. Saa nyingine wakunjulie angalau akili ipanuke kidogo, wasamee. Kweli mimi nakwambia, yaani sio walimkosa, sio walikanyaga mdudu gani, mimi sijui. Baki toka enzi hizo, Dar es Salaam yote poli wamejenga kwenye mifereji ya maji machafu. Wazee wa Simba unajua wapi?
Eh?
Wazee wa Simba walipojenga.
Eh.
Umeona klabu ya Simba ilipo?
Eh, nimeona.
Walijua hapa town. Wao wamejenga kwenye mifereji ya maji machafu, wanaforce kujenga uwanja kwenye ule mfereji. Ina maana harufu tayari ishawaingia mwilini. Hata wewe unaona hao watu sawa sawa. Kwa hiyo bwana, ndugu zetu, Mungu asamee hao watu. Wamekukosea nini? Angalau wapate elimu kidogo, waisamee. Wana mawazo mgando sana na hizo. Wapanzuke kidogo, yaani wapambazuke. Yaani wawe kama Lunyasi.
Wawe kama?
Lunyasi Simba Sports Club. Leo Ghalib Saidi kwa kuthibitisha kwamba yeye Simba timu ile kaenda kufanya kazi.
Eh.
Jezi yao ya mwaka juzi nyeusi kaweka rangi yetu nyeupe. Hapo wenyewe wakanashangilia, unaona nyeupe ile nyeusi na nyeupe imeng'aa ile.
Ah.
Imeng'aa, wanavimba. Wewe Simba tuwekee jezi ya kijani au njano sitavaa hiyo jezi. Kwanza tutakupiga.
Eh?
Tutakupiga, tutakuokotea mawe. Wewe utuwekee jezi humu rangi sijui njano na kijani.
Eh.
Wao wamevaa nyeupe. Tena wamevimba nao nyeupe. Uongo. Tena wanasifia hii nyeupe imeng'arisha hii. Nyie rangi zenu mbili nyie. Wala shanunuliwa bwana ndugu zangu.
Eh, bwana Shabani, mimi nikushukuru sana na nikutakieni kila la heri kwenye mbio zenu za kusaka ubingwa.
Nashukuru, lakini niwaambie nyuma mwiko yoyote anayotaka elimu aje hapa, tawi liko wazi masaa 24.
Aje?
Tunafungua saa 2 asubuhi mpaka 5 usiku. Waje kupata elimu. Elimu ya kimpira na elimu ya maisha mengine na elimu ya kiuongozi.
Eh.
Kwa hiyo kama vipi waje. Lakini kinachowazuru wasikubali kunywa supu.
Eh?
Hao cha kumuonesha Rio hawana, watamuonesha supu. Sisi tumemuonesha Rio goli. Haya, na wao waoneshe foleni ya supu ile. Kwamba tumechinja ng'ombe 2000 hapa, watu wamekuja supu. Kwenye mpira ng'ombe ya supu hakuna ujue. Sasa wao kazi yao wanaenda kuonesha supu. Hao waoneshe goli la Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Dodoma. Bonge la goli.
Aonyeshe?
Bonge la goli la Bakari Nondo. Tena hata la Chama alipati kitu. Bonge la goli Nondo Mwamnyeto kapteni. Kafunga goli moja maridadi halijawahi kufungwa dunia hii. La Dodoma Jiji.
Ah.
Niseme kila laheri. Then tukutane kwenye mechi zingine. Ligi inasimama. Nimeona timu yetu ya taifa imetangazwa. Dua zetu kwenye timu ya taifa.
Ili tuweze kusogea sogea mbele kwa ajili ya AFCON.
Ili tuweze kusonga sogea mbele kwenye AFCON, na tuombe dua viwanja viishe mapema. Fursa zinakuja Tanzania. Kuna wageni watakuja wengi katika AFCON. Tuanze kuuza, kila mtu anauza ubuyu auze ubuyu, anauza makange auze makange. Ujue wenzetu hawajui makange huo. Tutengeneze makande, tutengeneze ming'oko. Kama mimi Makonde naenda nyumbani kuchukua ming'oko ya kutosha. Nikifika taifa naweka ming'oko pale, naambia wazungu, ming'oko hii.
Kweli.
Uhalisia wetu wa Tanzania, tunatangaza nchi yetu.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.